Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imewataka wafanyabiashara wa saruji katika maduka ya rejareja kufuata bei elekezi iliyowekwa na serikali na sio kwenda kinyume kwa kupandisha bei ya bidhaa hiyo kama vile wanavyotaka wao. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa kumlinda mtumiaji na udhibiti wa bidhaa bandia Zanzibar, Alia Emmanuel Juma, wakati akifanya ukaguzi katika maduka mbalimbali yanayouza saruji katika mkoa wa Kaskazini na Kusini Unguja. Amesema katika ukaguzi huo wamefanikiwa kubaini zaidi ya maduka 18 kwa mikoa hiyo miwili wakiuza saruji kwa bei ya juu kinyume na bei iliyoelekezwa na serikali.
Tuko katika kazi endelevu ya operesheni wa kukagua bei elekezi ya saruji, na kwa tathmini tumeona tumetokea kaskazini na kusini, lakini tulivyoona kusini bei ndo ziko juu zaidi kuliko kaskazini. Yaani huku saruji ya nje imefika hadi shilingi 20,000 na ile ambayo ya Tanzania bara imefika hadi shilingi 19,500. Na hakuna sababu ya msingi, kwa sababu ukiwauliza nini chanzo cha saruji hiyo kuuzwa kwa bei hiyo ya juu, wanadai ni usafiri, wanauziwa hali, lakini hawana risiti. Ukiuliza vielelezo, wakupe vielelezo, hawana. Kwa hiyo tumefunga maduka yapatayo 20 na adhabu zingine zitaendelea kwa mujibu wa sheria.
Awali akielezea hatua walizochukua kwa wafanyabiashara hao, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ushindani Halali wa Biashara na Kumlinda Mtumiaji Zanzibar, Mohamed Jafari Jumanne, amesema wameyafunga maduka hayo sambamba na kuwanyang'anya leseni zao za biashara, huku wakisubiria hatua nyingine za serikali zifuate ikiwemo kutozwa faini.
Tunatarajia faini yetu si, kwa sababu serikali imeshatangaza sana bei hii elekezi. Kwa hiyo faini yetu inakwenda kuanzia milioni 3 mpaka milioni 5 kwa hao ambao watakaokutwa na makosa. Na kwa wale mawakala ambao wametajwa sana, basi na wenyewe tutawaita tuzungumze nao tupate ukweli ulivyo. Maanake msema pweke anajitetea peke yake. Kwa hiyo tutawaita na wale mawakala na hawa wanauza kwa rejareja nao watakuwepo, basi tutapata kusikia nani mkweli, nani anasema uongo. Lakini kubwa ni receipt. Receipt ambayo muuzaji wa rejareja ameuziwa bidhaa hii, basi akituonyesha au akitupatia, tutaupata ule ukweli kabisa kama kweli ameuziwa kwa bei ya 18 au ameuziwa 17,700.
Akizungumza kwa niaba ya wafanyabiashara wenzake wanaouza saruji, ndugu Saidi Hemedi Amir amesema anaiunga mkono serikali kwa hatua hiyo ya kudhibiti bei ya saruji isiwe juu, kwani kwenda kinyume na agizo hilo la serikali ni kitendo cha kukosa uzalendo wa nchi yao.
Utaratibu uliokuwepo kibiashara na kufanya biashara sasa hivi, mimi mwenyewe naunga mkono serikali katika 100% kwa sababu kama tunavyoelewa nchi yetu hii sasa hivi tunaenda katika hali ya uchumi wa bluu na matakwa ya serikali jinsi yalivyo, na serikali inajitahidi kuwasaidia wananchi wa hali ya chini. Sasa wito wangu kwa wafanyabiashara wenzangu ni kufuata maagizo ya serikali kifupi, na tuwe wazalendo katika taifa ili kujenga taifa letu liendelee, kwa sababu tunapokuwa wazalendo wafanyabiashara, basi na maisha kwa wananchi yanakuwa tatizo.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.